GNAKO ameongezeka kwenye listi ya wasanii ambao watatumbuiza siku ya wananchi pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hii ni miongoni mwa kitu ambacho pia kinaendelea kuongeza hamasa ya watu kuweza kusubiri kwa hamu sana siku ya wananchi ambayo itafanyika pale katika uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga watakuwa wanahitimisha siku yao, watakuwa na siku yao pale ambapo watatambulisha vitu vingi ikiwemo jezi yao, lakini pia wachezaji pamoja na vitu vingine vingi sana. So katika burudani pia, engo ya burudani imekuwa ni engo ambayo pia watu wengi wanafuatilia kuona kitu gani ambacho kitatokea, lakini pia listi za wasanii zinaendelea kutajwa, wasanii kadhaa ambao watakwenda kuperform siku hiyo ya wananchi pale katika uwanja wa Mkapa. Tunafahamu Simba wao walishafanya tamasha lao katika siku ya Jumamosi. Wasanii ambao waliperform tunajua Diamond, Meja Kunta, Marioo, Tundamani, Tonga Pepeta na wasanii wengine wengi, lakini Azam wenyewe Alikiba pamoja na Msagasumu waliweza kuburudisha watu ambao walifika pale. Sasa kwa Yanga imekuwa bado watu wanasubiri kuona itakuwaje, lakini wasanii wawili tayari wameshatambulishwa. Mmoja wapo ni Harmonize ambaye ametambulishwa rasmi na engineer wa klabu hiyo ambaye ni Kamel, ambaye pia akiongozana na watu wengine pia wamemtambulisha Harmonize kama msanii ambaye atatoa burudani siku hiyo ya wananchi katika uwanja wa Mkapa. Lakini pia GNAKO ni miongoni mwa wasanii ambao wameongezeka, na kupitia page ya msemaji kiongozi huyo wa Yanga ameposti picha akiwa na GNAKO pia na kusema kabisa huyu ni miongoni pia mwa wasanii ambao wataperform, watatoa burudani siku hiyo ya wananchi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. So hii inaendelea kuongeza hamasa na watu kuwa na shauku kubwa sana kusubiri siku hiyo ya wananchi ambayo itafanyika pale tarehe 30 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Maybe listi nyingine ya wasanii itaendelea kuongezeka kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, kutokana na kwamba tarehe 30 ndiyo kilele cha siku ya wananchi pale katika uwanja wa Mkapa. Unahitaji msanii gani mwingine atajwe? Tunafahamu wasanii wengi ambao wanashabikia Yanga akiwemo Chege Chigunda, lakini pia tunafahamu Bill Nass na wengine wengi ni wasanii ambao wanashabikia Yanga, Kila pia ni miongoni mwao. So tusubiri tuone itakuwa vipi, lakini hao ni miongoni mwa wasanii ambao wametajwa. Harmonize kupitia page yake ya Instagram ametangaza ataachia ngoma rasmi kabisa ya maalum kabisa kwa Yanga ambayo itaitwa Yanga, na ametease tayari hiyo kionjo cha wimbo huo kupitia page yake ya Instagram akicheza na mameneja wake ambapo walikuwa kule Ngorongoro kufanya utalii wa ndani na vitu kama hivyo. So ametease hiyo ngoma, ni miondoko ile ile ya kisingeli na vitu kama hivyo. So tusubiri tuone itakuwa vipi, hilo goma litakuwa vipi na shamra shamra hizo zitaisha vipi, kutokana na namna ambavyo kumekuwepo na ushindani mkubwa wa vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara, Simba, Yanga, lakini pia Azam ambao wao wameshafanya Azam Festival kwa mara ya kwanza, na Alikiba alitajwa pia, aliperform pale. So imekuwa ni siku pia nyingine nzuri sana, GNAKO pia kuongezeka kwenye hiyo list. Saidia comment yako kupitia Instagram ni Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.